Mali na naona umeweza kuona baadhi ya picha ambazo zimeonekana hapo. Sasa nimekuja kupiga story na kijana ambaye yeye ni mjasiriamali, anachora hizi picha. Sasa tunaenda kumuuliza hii kazi anayofanya ni kipaji ama ni kitu ambacho alikuwa anakipenda akaamua kwenda kuzisomea. Twende tukaungane na kaka mwenyewe tuweze kupiga naye story mbili tatu, tujue mengi zaidi kutoka kwake. Hii ni Kijiwe Kimewaka na ujasiriamali. Mimi naitwa Felista Loshy. Okay, kama nilivyokuambia tutakuja kuungana na kaka hapa tuambie kama kazi anayofanya kwanza ni kipaji ama ni kitu ambacho alikuwa ameamua kwenda kukisomea. Kaka, habari?
Salama tu, habari.
Safi, unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Eric Muhula.
Okay, tunaona kwamba unafanya kazi zako hapa, unaunganisha shanga, lakini pia tumeona pia na kazi zako zingine kule za picha, lakini pia na shanga ambazo tayari umeshazitengeneza.
Yeah.
Je, hii kazi unaofanya hivi ni kipaji ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda ukaamua kwenda kukisomea?
Cha kwanza kabisa ni kipaji. Ni kipaji, na unajua ukishakuwa umekipenda kitu kinaanzia ndani yako. Ya, kwa hiyo mimi ni kipaji na nimezaliwa pia katika sanaa hizi.
Okay, na hii kazi yako ni changamoto gani kubwa hasa ambayo unakutana nayo?
Na changamoto ni nyingi, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Changamoto ni nyingi, lakini ukijaribu kuangalia kwa mazingira ya kazi yenyewe tayari ni changamoto. Hasa wakati wa mvua kama hivi, kazi lazima zisimame. Huwezi endelea na kazi wakati kwa kuna mvua. Ya kwa lazima kazi ifunge. Moja ya changamoto ni hiyo hapo. Kingine ukija kwenye swala la tukiongelea swala zima la uchoraji, kuna muda unakosa rangi, rangi zinakuwa zinakuishia. Sio kwamba labda ni ukosefu wa hela, hapana, yani kule tunapochukulia ndio tunapokwama.
Okay, na faida zake pia, kwa sababu kazi lazima iwe na faida yake.
Ya, kazi lazima ina faida, faida zipo kiukweli, tunamshukuru Mungu. Unajua ukishaamua kujiajiri hasa kwa kipaji kama hiki, hauwezi ukaanguka. Yep. Kwa hiyo swala la faida lipo, na mara nyingi tunabebwa pia na wageni, ukiachana na sisi wenyeji tu hapa, ya wageni wakuwa wanatubeba kwa sababu ukija kwenye swala la kuongelea mfano tuseme labda vitu kama hivi ninavyoshona ama tuongelee paint kama hizo hapo, bei ya kwetu sisi ambao utakuwa umemuuzia mtu hapa nyumbani ni tofauti na bei ambayo utakuwa unamuuzia mgeni. Ya, kwa hiyo faida inakuwa inaonekana, ila huwezi tu kuelezea moja kwa moja kwamba hii inakuwaje, kwa sababu biashara nafikiri unakuwa unaelewa.
Yeah.
Ya, kuna ile maongezi ya aina haijalenga bei maalum kwamba ni kiasi hiki.
Okay, na hizi picha zako au kazi ambayo unaifanya hapa huwa inalenga sana watu wa rika gani? Wazee, vijana, watoto au rika zote wanakuja kwako kununua hizi bidhaa?
Kwa upande wa picha huwa hatuongelei swala la rika, ni mapenzi ya mtu. Ya, hata mtoto mdogo anaweza kumshawishi tu kwamba bana mzazi wake, nimepita sehemu kuna kitu nimeona napenda, kuna mnyama nimemuona kachorwa, nimevutiwa naye, nimependa. Kwa sasa pale ni mzazi kama yuko njema anakuja na kubariki, basi mtoto anakuwa amepata kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo hailengi sana kwamba ni vipi, hapana. Yeah.
Okay, hapa tunaona kuna shanga ambazo unazitengeneza. Hizi ni za Kimasai.
Yeah.
Ehe, kwa Wamasai ndo kazi zao hizi kwa mfano kama hii hapa bei yake shilingi ngapi?
Unajua tukiongelea swala la bei tunarudi pale pale kwamba kuna bei ya nyumbani na bei ya mtalii. Ni kweli ya kwamba bei nitakayokuzia wewe kidogo kuna tofauti na bei ya mtu tofauti, umeona? Ya, lakini kwa Mtanzania kama wewe bei kama hiyo hapa 20, 25 bei za kawaida. Ya, kutokana na nini? Ugumu pia wa utengenezaji wa kazi sio rahisi kama vile ambavyo umeona. Hata upangiliaji hizi rangi sio simple kivile. Ya, inavyokuwa. Na ndio inachofanya kidogo inakuwa iko bei juu.
Okay. Tusiende mbali sana hapa pia ukutani tunaona kuwa kuna picha. Tunaona hapa kuna zebra, hapa hivi pia kuna wanyama na pale kwa mfano kama hii picha hapa ya zebra sinakuwaga na maana yake au inakuwaga haina maana?
Ya, hakuna kisichokuwa na maana, kila kitu kina maana. Ya, yani ujue kwa haraka haraka tukiangalia mwenyewe tayari ujue ni zebra, hata hujaniuliza, lakini ukiangalia inaonyesha kwamba ni zebra.
Kwa mfano hii ina maana yake.
Na hapo tumejaribu kuongeza ubunifu tu wa rangi, kwa sababu huwezi enda porini ukakuta mnyama mwenye rangi hivi. Hapana, zebra anajulikana rangi zake za kuwa ni vipi, black and white, si ndio? Kwa hiyo sasa hapo ukijaribu kuangalia ile umeongeza ufanisi tu kwamba bwana mtu akija mbona atakuuliza mbona imekuwa tofauti na hivi. Kwa ndio sanaa yenyewe inavyokuwa. Sanaa mara nyingi inakuwa inajieleza yenyewe.
Okay. Yeah.
Yeah, ndio inavyokuwa.
Na hii hapa hivi.
Na hiyo hapo inaongelea issue zima ya Wamasai. Ukiangalia hapo kuna ng'ombe, kuna Wamasai wako hapo, wako mbugani kwenye nini? Yale malisho ya ng'ombe, kwenye kuchunga ng'ombe vile wanavyojua bomani kule. Kwa hiyo sasa ndio tunachoongelea hapa hivi. Ndio ukiangalia wanyama wako wengi, yani ng'ombe hapo, kuna Wamasai wameshikilia fimbo hivyo, inaongelea uhalisia wa ndugu zetu. Na ukijaribu kuangalia kwenye sanaa hizi za uchoraji mara nyingi zinalenga sana Wamasai. Na ni kwa sababu ya ukijaribu kuangalia, kwa sababu hata wageni wanapokuwa wanakuja, ukisema wanapotembelea Serengeti, Mbuga za wanyama zote hizi Ngorongoro lazima ukutane na watu. Wametawala sana, ndio nembo ya kwetu.
Wanasema Waswahili wametawala nembo ya Tanzania.
Ndio kwambia nembo ya kwetu, wametawala sana. Kwa hiyo huwezi chora picha eti ukasema labda umechora peni zako kama 6 7 ukawaacha, ni ngumu sana.
Bana, kaka ametuelezea baadhi ya maana ya picha ambazo ameziweka hapo ukutani, na wewe pia umeweza kuziona hapa. Pia unaona anaendelea kufanya kazi yake ya mikono, anaendelea kushona shanga zake. Sasa kaka, kwa mtu ambaye labda atakuwa anaenda kukuangalia kwa sasa hivi, labda amependa bidhaa zako, anataka labda kuja kukuungisha kwa Instagram au kwa namba za simu, atakupataje?
Yeah, kwa namba za simu napatikana kwa 0756 64 69 33. Ya ni Eric, hizo namba zangu. Ukienda Facebook ni Eric Mukula, moja kwa moja utakuwa unanipata mimi na kazi zangu nazipata. Instagram vivyo hivyo, Eric Mukula, kazi zangu nakuwa nazipata, unanikuta pale ya.
Okay, cha mwisho na cha kumalizia, ushauri wako kwa vijana ambao kwa sasa hivi labda amekaa pale na kutazama, anatamani kuanza kazi kama hii, lakini anakuwa na ile hofu ya kuogopa, labda anahofia gharama au unakuta anakata tamaa ya kuanzisha hii kazi. Ushauri wako wa mwisho ili tumalize na hiyo.
Ya, kwa upande wa kwa vijana ambao wanataka kufanya kazi kama hizi ama ambao hawana ajira lakini wana uthubutu wa kufanya, ni kwamba cha kwanza waondoe ile hofu na uoga. Unajua chochote kitu kikiwa ndani yako kubali kwanza kukibeba. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwashauri ni kwamba wachukue hatua. Chukua hatua, kama unajua ninaweza nikafanya hivi, unaingia, wala hitaji mtaji mkubwa. Mtaji wake ni mdogo tu, ni wewe mkono wako, kama unaweza kupiga sanaa hizi fresh. Ukishindwa ukiwa na mtaji wako mdogo tunabebana. Yeah, ukija hapa kwangu naweza kukusupport bana kwenye 1 na 2 ni hivi, bana na kiasi hiki hapa. Hizi zinatokaje? Nakuonyesha kabisa mfano kama hizi hapa. Nitakupa kwa bei ile ya kawaida ambayo hata wewe ukienda ukifanyaje, ukifanyia biashara walau kidogo utapata chochote kitu.
Okay, na hisi umeweza kusikia ushauri wa kaka kutoka hapa. Mimi sina mengi na sina la kuongezea. Utaweza kupata mengi zaidi kutoka kwake. Ameshakutajia namba yake ya simu na amekutajia pia mtandao wake wa kijamii. Na mimi pia Instagram natumia kama Felista_Loshi, lakini pia na Facebook natumia kama Felista_Loshi. Tukutane wakati mwingine.